Asante sana. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Tumeamka salama na tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho. Kesho tuna majira saa 1 tutakuwa na mchezo na Simba katika kiwanja chetu cha nyumbani. Bila shaka niseme tumejipanga vizuri katika mchezo huu na sioni kama kuna tatizo lolote. Wachezaji wako vizuri, wako hali nzuri, tumerudi Dodoma tukiwa wazima. Basi mimi na imani kesho tumesawazisha makosa yetu. Kesho mchezo utakuwa mzuri. Tunafahamu Simba ni timu bora, timu ambayo ina wachezaji bora, lakini tutaendelea, tutaingia uwanjani kwa kuwaheshimu, lakini na sisi watuheshimu pamoja na udogo wetu. Tumejipanga. Kiufupi niseme tumejipanga, na sisi tuna umuhimu wa alama tatu, alama ambazo kama mnavyoona bado tuko chini. Alama hizi kwetu ni muhimu sana, na kama ni muhimu maana yake lazima tuwajibike. Sasa wachezaji wetu wakawajibike, watumie wajibu wao kuhakikisha timu inapigana hadi dakika ya mwisho tuone tunapata alama tatu. Ni mchezo ambao utakuwa ufundi zaidi. Mimi na imani Simba wanarudi katika mashindano, wako vizuri kiphysical, wako vizuri kitactic, na sisi tumejiandaa kwa hayo. Tuna imani timu yetu iko vizuri katika maeneo mengi, pamoja na kupoteza mchezo wa juzi Dodoma kwa bahati mbaya, lakini tumeweza kusawazisha jana katika kiwanja chetu cha mazoezi, na imani vijana wako vizuri na wamesikiliza maelekezo. Kesho wataenda kuwajibika katika hali na hali na mali kuhakikisha kuwa tunapata alama hizo muhimu kwetu. Kwanza tujue kuwa kesho tunacheza mchezo mkubwa katika nchi yetu. Tuna mchezo mkubwa baina ya Simba na KMC. Lakini mimi niseme pressure ambayo tulikuwa nayo ni kubwa, bado tuko hali ya chini, lakini timu bado imeimarika, kila siku inaimarika. Na imani kikubwa zaidi ni timu kukosa matokeo, maana yake pressure haiwezi kuondoka. Kwa hiyo na imani kama tutapata matokeo kwa mfululizo, bila shaka pressure itaondoka. Na kesho zote tunaingia kwa kutafuta kutuliza hiyo pressure ya washabiki, kutuliza pressure ya klabu yetu pamoja na vijana wangu. Na imani kuwa pressure itatulia kwa mujibu wa matokeo yatakayopatikana. Ni kweli hakuna asomia. Hakuna asomia. Ikiwa wewe unaumia basi mimi nitaumia zaidi kama mwalimu.
Swali lingine?